Mimi nikikufundisha neno, at the end sitaki umuone Daudi. At the end sitaki umuone Ibrahim. At the end sitaki umuone Yusufu. Nataka umuone Bwana wa mabwana.
Yes.
Nataka umuone mfalme wa wafalme.
Yes. Yes, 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 yes.
Haleluya.
Amen.
Huyu ndio nataka umuone mwishoni, kwa sababu huyu Daudi ambaye alimwangusha Goliath kuna wakati naye alichemka.
Ndio.
Alishindwa.
Amen.
Alishindwa Daudi, kuna mahali alimchukua mke wa Uria. Alichemka akamkosea Mungu. Yes. Nikikuonyesha kwamba Daudi ndio role model wako, nimekosea. Nataka nikuonyeshe kwamba hata Daudi wakati anamwangusha Goliath, hakuwa Daudi aliyefanya, lilikuwa ni jiwe kuu la pembeni.
Yeah! Yeah, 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 yeah.
Haya ya. Bwana Yesu asifiwe.
Yes. Amen.
Haleluya. Kwa hiyo unaweza ukawa hujui kutumia kombeo. Unaweza ukawa hujui kutumia kama Daudi alivyofanya, lakini lipo jiwe ambalo ukilitamka, ukisema katika jina la Yesu, ukisema katika jina la Yesu. Biblia inasema ya kwamba tumepewa mamlaka. Tumepewa nini?
Mamlaka.
Mamlaka.
Ndio.
Yesu ametupa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge.
Yeah, yeah, yeah.
Kwa nini ametupa kukanyaga? Ni kwa sababu Goliath alishagaanguka. Goliath alishagafanya nini?
Yes. Yeah, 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 yeah.
Alishagaanguka. Haleluya.
Amen.
Nami nimewapa mamlaka ya kukanyaga nyoka na nge, wala hakuna kitu kitakachowadhuru. Mtu mmoja aseme amen.
Amen.
Haleluya.